Kwa sasa tunakula happy na album ya Donda kutokea kwa rapper Kanye West, ambao album hii bado ni mbichi sana na mpaka sasa ina siku 10 tangu kutoka kwake, na ukumbuke taarifa nyingi ambazo nilikuwa nikikupatia hapa kuhusiana na rapper Kanye West na album hii ya 10 kwenye career yake ya kimuziki ilitakiwa kutoka tangu mwaka 2018. And mwaka huo 2018 rapper Kanye West kabla ya kutangaza kuja na album hii ya Donda, alitangaza miezi mitatu mara baada ya kuachia album yake ya 8 iliyokuwa inaitwa Ye, ya kwamba anakuja na album nyingine inaitwa Yandhi, na pia akachia paka artwork ya album hiyo, na kisha mara baada ya hapo akafanya album listening party kwa kualika watu baadhi na kuplay baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye album hii, na kwamba humo ndani ikatarajiwa kwamba atasikika Triple Extension enzi hizo, Tekashi 6 and 9, na pia akasema kwamba Rihanna pamoja na Nicki Minaj watakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watahusu kwenye album hiyo ya Yandhi. Baada ya muda pia akafunga safari kuja Afrika nchini Uganda, akaweka kambi takriban kwa wiki, na kisha akiwa na timu ya watu 50 akiwa pamoja na mkewe Kim Kardashian pamoja na rapper kutokea Good Music ambayo anai-own record label, msanii wake aitwaye Big Sean. Walikaa huko kwa muda nchini Uganda kupitia National Park inaitwa Murchison Falls, na wakajenga paka studio ya kishikaji kwa ajili ya kuiandaa album hii ya Yandhi, na mara baada ya hapo akarejea nchini Marekani na album hii ya Yandhi tukiona mpaka mwaka 2019 ambapo alikuja na album ya nyimbo za Injili inaitwa Jesus is King. Yandhi album ikawa imekaushiwa hapo. Sasa ukumbuke mwaka wa 2018 akiwa Uganda kwenye National Park, kuna baadhi ya video ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, akionekana akiwa anakula happy pamoja na Kim Kardashian pamoja na watu wengine wakiwa na enjoy ngoma za Kiafrika za wasanii kutokea nchini Nigeria. Msanii Burna Boy kupitia single ya Ye, Kanye West alionekana kuvutiwa na hiyo kazi ya Burna Boy na alionekana akiwa anacheza. And pia single ya Maestro pamoja na Wizkid inaitwa Immediately. Kuna baadhi ya vipande vya video ambazo zilikuwa zikimuonesha Kanye West akiwa anacheza hiyo ngoma akiwa pamoja na Bankole, huyu jamani mwandishi lakini pia producer kutokea nchini Nigeria ambaye pia walijumuika pamoja huko Uganda. Mara baada ya kutoka kwa Jesus is King ikafuata Jesus is Born and now we got Donda album. Sasa kama unavyofahamu kwa sasa hivi kidogo wasanii wetu kutokea hapa Afrika hasa nchini Nigeria muziki wao umeonekana kukubalika sana kwa nchini Marekani. Tumeona kwa sasa Essence inazungumziwa sana, mastaa mbalimbali kutokea nchini Marekani wameonekana kuikubali. Tumeona pia baadhi ya kazi za Burna Boy kukubalika na mastaa wakubwa kutokea pale pale State and kwa Davido the same. Kupitia kwenye official page ya Def Jam Records, hii label ambayo inampush kimuziki Kanye West, wameweka hii video kwenye ukurasa huo ikimuonesha Kanye West akiwa anaicheza single ya Wizkid pamoja na Maestro inaitwa Immediately. Kazi hii ukumbuke ilitoka mwaka wa 2018 na ilikuwa ni mbichi and ilikuwa ni hit kwa kipindi kile. So nataka nikuwekee hii video uone the way ambavyo hapa Kanye West akiwa anacheza hii kazi, and mara baada ya kuiposti video hii kwenye caption wakauliza what Kanye song gets you hype like this, wakimaanisha kwamba ni kazi gani ya Kanye West inakupa vibe unapoisikiliza. Sasa comments za Nigeria hapa zimekuwa ni kubwa sana, ukiona the way Kanye West anavyoendana na midundo hii ya Kiafrika, single hii ya Immediately kutokea kwa Maestro pamoja na Wizkid L. And comments zimekuwa ni positive sana. Kama ujuavyo kwa sasa Nigeria ni kama wameiteka Marekani kwa muziki wao. Kama nilivyokuambia, video hii ilirekodiwa mwaka 2018, lakini kwa mara ya kwanza kupitia kwenye page ya lebo kubwa ya kimuziki ya Def Jam ambayo inamsimamia kimuziki Kanye West, kwa mara ya kwanza wameiweka na kazi hiyo ya Wizkid inasikika hapa. Sikia.